Hour coming from Mount Kenya region, where Kirinyaga Governor Anne Waiguru has cautioned Mount Kenya leaders against early political campaigns, particularly those rallying around former Deputy President Rigathi Gachagua. At his Wamunyoro residence, Waiguru warned that leaving government positions prematurely to campaign could backfire, stating that 2 years is too early in politics. She argued that those shifting focus to 2027 elections might exhaust their political influence before the actual campaign period.
Ni kwa ule kuko kwa serikali ndani. Kwa hivyo hatuwezi toka kwa serikali kama wakati haujafika, na wakati ukifika, wacheni niwaambie guarantee moja. Mimi maisha yangu sijawahi kuwa nje ya serikali. Sijawahi, hata kabla nisimame sikukuwa nje ya serikali. Na 2027 sio siku ile nitakuwa ati nje ya nini. Mimi nitakuwa ndani ya kwa sababu serikali inatafutwa kwa njia. Sisi, mimi siendi opposition. Tushinde tukilia kwa barabara, hatuna barabara, hatuna hospitali, hatuna maendeleo, na hatuwezi saidiana. Kama gavana wa Kirinyaga ambaye nimepewa nafasi hii na wananchi wa Kirinyaga, singependa kuona watu wa Kirinyaga wakidanganywa. Na ndio nimeambia hata wenzangu ambao wanataka kusimama, msikimbie sana, kwa sababu hata huko mnaambiwa muende, sio wewe ndio utakuwa na tikiti ya kusimama. Hata huyo chama yenye atakuwa anafungua, kutakuwa na wengine wanataka hiyo tikiti.
And the National Assembly Speaker Moses Wetangula has led members of parliament in mourning.